Leo hii ndugu zangu wanahabari, klabu ya Young Africa tunasema kwamba tunatengeneza historia. Kama alivyoongea ndugu yetu Haji kwamba historia tunaiweka. Wakati tunaomba ridhaa ya kuwa viongozi wa klabu ya Yanga, Dr. Mshindo Msolla pamoja na kamati ya utendaji, mojawapo ya sera yetu kubwa ilikuwa kuhakikisha kwamba tunafanya transformation. Na katika jambo la transformation, napenda nichukue nafasi kubwa kwanza kuwashukuru wenzetu wa GSM ambao wametusaidia katika jambo kubwa sana kama hili ambapo tunafikia. Kama mnavyofahamu, tuliingia mkataba na La Liga na GSM waliplay a very big part, kwamba walikuwa ndio wadau wetu wakubwa. Wameingia gharama nyingi tu kuhakikisha kwamba jambo letu linafanikiwa. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu ambao kwa kauli moja walipitisha kwamba sasa twende kwenye mabadiliko. Nakumbuka siku ya mkutano mkuu tukiwa na ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete, Dokta, rais wa awamu ya 4, ambaye alikuwa ndio mgeni rasmi katika mkutano wetu. Wakati mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla akiwauliza wananchi, mnataka mabadiliko? Watu wote walisema ndio, tunataka mabadiliko. Lakini mheshimiwa JK akasema hapana, tuwape nafasi na watu wasiotaka mabadiliko. Kuonekana nikamnongoneza Dr. Mshindo Msolla kwamba tuwape nafasi watu wasiotaka mabadiliko na wenyewe wasimame. Dr. Mshindo Msolla akasema wasiotaka mabadiliko msimame, hakuna aliyesimama. Kwa 100% tulikuwa tumekubali mabadiliko. Katiba yetu ikatengenezwa kama alivyoongea ndugu yetu Haji, na serikali na vyombo vyake mbalimbali vikapitisha, yakawepo marekebisho madogo ambayo tukayarekebisha. Lakini kinachonifanya nisimame hapa leo hii ndani ya katiba yetu ni swala la wanachama, kwamba sasa wanachama wetu tutakuwa na aina mbili za wanachama, kwa maana ya wanachama na mashabiki. Tutatoa kadi zetu za aina mbili ambazo zitazinduliwa leo. Tumekuwa tukifuatilia sana kwa ukaribu mambo ambayo tulikuwa tunaenda kuzindua matawi, mimi na wenzangu wa kamati ya utendaji na viongozi wengine, kila mtu alikuwa kilio chake kikubwa ni kwamba tunaomba kadi, tunaomba kadi. Leo hii tutakuwa tumetimiza kiu ya wanayanga, kwamba leo ndugu zetu Ncard na Clearnet watatueleza utaratibu ulivyo, na viongozi wenzangu ambao tumeambatana nao wataeleza utaratibu ulivyo. Lakini cha msingi ni kwamba sasa wanachama wetu huko waliko mikoani, nchi nzima, wajiandae kuweza kuanza kupata kadi. Tumeshaandaa reja na reja zinapatikana pale ofisini, kwa watu wanakaribishwa kwa ajili ya kuweza kupata reja ili waweze kuanza kujiandikisha na tuweze tukawapa kadi kwa kutumia kidijitali. Kwamba Yanga sasa tumevuka kule waliko wengine, tunakwenda sehemu nyingine. Lakini kikubwa ninachosema ni kwamba pamoja na mambo yote, leo hii kamati ya utendaji chini ya Dr. Mshindo Msolla tumeandika historia. Tutakapokuwa tunaondoka katika madaraka katika siku za usoni, basi tutaacha alama ambayo vizazi na vizazi vitazungumza. Katika ahadi zote ambazo Dr. Mshindo Msolla alikuwa akizitoa kwamba tutatengeneza klabu yenye ushindani, limetekelezeka. Tutaileta klabu kwa wanachama, limetekelezeka. Miundombinu imetekelezeka. Kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu katika klabu ya Young Africans limetekelezeka. Mambo utawala bora kwa maana ya mapato na matumizi ya klabu limetekelezeka. Leo hii tunatengeneza historia nyingine. Wanapenda nichukue nafasi hii washukuru wanachama wa klabu ya Young Africans kwa utulivu wao ambao wameuchukua kwa muda mrefu wakisubiri jambo hili la kihistoria. Nasema tena Dr. Mshindo Msolla kwa kweli amejitahidi. Amejitahidi kutufikisha hapa tulipofika kwa uweledi wake, kwa nguvu zake na kwa kila jitihada ambazo amekuwa akijitahidi za kila siku. Inawezekana watu wengi wasijue nini kinachotokea nyuma ya pazia, lakini nasema kwamba mimi na appreciate jinsi ambavyo mwenyekiti wangu amefanya kazi kubwa sana. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sijamalizia hili jambo nisipowashukuru ndugu zetu wa GSM na wafadhili wengine.